Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na UCHEBE aliyekuwa mme wa Shilole. Toka UCHEBE ameachana na Shilole hajawahi kuwa na mahusiano ambayo ni permanent. Toka ameachana sasa hivi ni mwaka wa pili unaelekea wa tatu, hajawahi kuwa na mahusiano permanent na mwanamke mwingine. Alipoachana tu akampata Agnes, yule kumbe alikuwa ni mwanamke wa mchongo, wakaonekana wanapendana, kumbe alikuwa tu ni wa mchongo ili kumuumiza Shilole, lakini Shilole akasimama imara na mwisho siku Agnes na UCHEBE tena wakawa wamepigana chini. Haikuchukua hata raundi, UCHEBE akapata mzungu. Wameendaenda tu hivi kama wiki mbili tatu hivi wakapigana chini. Kwa hiyo wanakwambia UCHEBE bado anasikilizia maumivu kwa sababu mwanamke wake ambaye alikuwa anampenda alikuwa ni mke wake wa ndoa kabisa, walifunga ndoa vitu kama vile. Alikuwa ni Shilole na Shilole tayari kasha move on. Yupo na mwanamke wake mwingine kabisa Romi 3D. Unaona mambo ni mengi sana. Sasa kuna video ambayo imepostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha UCHEBE yupo na mdada mmoja hivi. Mashallah tunasema mtoto amejaliwa huku nyuma kidogo. Zigo remix lipo la kutosha. Mwanamke amebarikiwa, yani amefungasha nyuma, ni hatari. Nimeona hapa kuna mdada mmoja hapa amecomment anasema kwamba kuna muda natamani kuwa mwanaume, kuna muda natamani kuwa mwanaume kwa sababu wanaume wanafaidi sana. Kuna kila aina ya mwanamke mwenye umbo kubwa, dogo, la kati, lakini wanaume ni wale wale tu. Umeona? Kwa hiyo unaona mwanamke lakini anatamani kuwa mwanaume kwa sababu tu ya kumuona UCHEBE ameshikilia huyo mdada ambaye ana umbo la kutosha, umbo moja makini limenyoka, amejaza nyama, unajua zile. Kwa hiyo ndio maana katika dini ya Kiislamu Mtume Muhammad aliweza kuruhusu watu waweze kuwa na wake kuanzia wawili na kuendelea kwa sababu ya tamaa kama hizi. Unajua unaweza kuwa na mwanamke ambaye kidogo ni kamisi fulani hivi, alafu kuja kukutana na mwanamke tena mwingine na umbo fulani hivi, unasema ah, kwani sio na huyu? Kwa hiyo kama ukiweza basi unachukua huyo ambaye ni misi, unachukua wakati, unachukua mnene, unachukua hivi, yani una mix zote zile idadi ambazo unaona kwamba zitakufaa. Hebu tuangalie kwanza video ya UCHEBE akiwa na huyo mlimbwende, huyo mdada mrembo. Alafu tuone Juma Lokole anasema nini na watu kwenye comments wanaongea kuhusu nini.
UCHEBE ameamua kubadilisha ladha Aristote. UCHEBE amebadilisha ladha, nyama nyingi UCHEBE. Nyama nyingi UCHEBE, kama UCHEBE sio shida zako. UCHEBE sijui anawatoeaga wapi jamani. Enjoy. Nyama nyingi UCHEBE. UCHEBE una nyota, UCHEBE una nyota. Kitu cha UCHEBE hichi jamani, Aristote. Toto geti kali. Ostaz kama ostaz.
Kabla tuangalie video, huyu hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba ustazi wetu ana mambo huyu jamani. Ni hatari. Huyu ustazi wetu ambaye ni UCHEBE mwenyewe ana mambo yetu, kwa sababu unajua kipindi anaachana na Shilole, UCHEBE alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuongelea mambo ya dini. Kidogo tu atasema kwamba hata Allah anasema kwamba hivi na hivi na hivi, hata nini mtume wetu katufundisha tufanye hiki na hiki. Lakini baada ya siku akaanza kuonekana kidimbwi, anabambia kina Mbalulu, akaonekana yupo kidimbwi, yupo na kina Kigimane, yani hivyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Akasema Ustazi Juma, eti Ustazi Juma, Ustazi wetu UCHEBE kashavurugwa sasa, ameamua kubadilisha mfumo wa maisha. Wanasema huyu naye ndo kazi iliyobakiza, kama ajielewi tu hivi. Ndo nini sasa hiki jamani? Anaishi kama konda anaipiga debe. Wanasema mbona hatingishiki huyu mdada? Wanasema kigodoro joined. Wanasema kuna muda huwa natamani sana kuwa mwanaume. Yaani wanaume wanafaidi sana vitu vingi. Kuna kila sempo ya wanawake. Kuna kila sempo ya wanawake. Huyu akaja mwambia kwamba acha tamaa. Huyu ni mdada anaitwa Roda, akamwambia acha tamaa. Huyu anajiita anaitwa Rinkunila akasema yani mambo ya kila wana maumbo ya kila aina, ndio maana wanaume hawatulii kabisa. Huyu pia ni mwanamke anamsupport na kumwambia kwamba ni kweli kabisa, yani wenyewe wanafaidi, kuna kila maumbo ya kila aina, ndio maana hawatulii. Huyu hapa akaja kumwambia kabisa, yani wewe unamuonaje huyu mtoto jamani? Bado ni wa kike huyu, anaendelea kusisitiza na kusema kwamba kabisa, yani wasema yani kuna maumbo ya kila aina, wanafaidi mno. Wasema kwamba kemea pepo wewe, utakuja kuwa lesbian, mjinga mkubwa, acha ujinga. Wanasema kwamba wanatamani kuwa wanaume Haya bana, na nyinyi mnataka mimi mnakojolea ukutani. Usema hilo pepo lishinde kukunwa kuzuri, mambo ya kuchezeana sitaki. Okay. Unasema kwamba mbona kama unafanya zoezi la kucheza, yaani hawa siuelewagi kabisa. Uchebe haishiwagi kuwa na wanawake, lakini wote hadumu nao. Shida ni nini? Unasema itakuwa anapenda kula. Sasa mimi nashauri huyu kijana anyang'anywe simu, anakuelekea atafunikwa na maji tusimuone. Wasema na hilo dada lenyewe linazidi cheza ovyo tu. Wasema huyo Uchebe acheze bila kufunua nguo na hilo watu wanaandika mambo ya ajabu. Wasema sijui kakalia embe huko kwenye t-shirt nyuma. Wasema kwamba du, siku hizi Uchebe kapotea kabisa. Ndio nimeanza kumuona tena. Akina Juma Lokole mlikuwa ameshaacha kumpa ya time. Siku hizi ana mambo yake tu, yuko busy. Ana mambo yake, yuko busy kabisa. Anasema nyama nyingi, ugali kidogo. Anasema kwamba na ametoboa sikio na hamsemi Juma Lokole. Uchebe kashatoboa na sikio wala hamsemi kabisa. Ustazi kashauacha kabisa huyu mwamba. Anasema kwamba umepata kufunua hizo jamani. Kwa sababu Juma Lokole huyu ni mjinga tu. Tena sasa hivi hata kwenye dini hatumuoni, kashaacha. Wasema toka ameachwa na Shilole akili yake imeshachanganyikiwa, imechanganyikana na damu, muda wowote tunampoteza. Uchebe akili yake haiko sawa tena. Kwamba toka wameachana na Shilole, Shilole yupo zake ameshatulia kwenye ndoa, lakini kina Uchebe bado wanahanyahanya. Kina Uchebe bado hawajatulia sehemu moja, hawajapata mwanamke. Unajua sometimes kuoa, ukija kuachana na mwanamke wako inachukua muda mwingi. Yani kama kweli ulikuwa unampenda mwanamke wako afu mkaja mkaachana, inakuja kuchukua muda mrefu sana kuja kutulia tena, kuja kupata ile appetite ya kupata tena hisia za kusema nioe. Labda tu kukutana na mwanamke hivyo inapita hivyo, lakini kusema uoe inachukua muda mrefu sana. Usambona kama hachezi, kama anakanyaga mahindi shambani, au ndo ana force kutingisha uoo lakini limegoma. Unasema kwamba ana macho kama njegere. Unasema ustazi wa mchongo huyu. Unasema kwamba siku hizi anavaa na heleni jamani. Haya mambo yamekuwa magumu sasa. Unasema kwamba ustazi wa mchongo huyu anavaa na heleni, ameshamshinda. Unasema huyu jamaa si kapata mzungu huko au ameshaachana naye? Yes, of course alipokuwa Zanzibar kule alionekana yupo na mzungu. Sasa yule mzungu si ameishia wapi tena? Yaani ustazi Uchebe mambo ni mengi sana. Ustazi Uchebe mambo kwake ni mengi sana. Leo atakuja na hili, kesho anakuja na jingine. Unaweza kwamba ustazi wa mchongo, ila Uchebe jamani, mambo yako mimi siyawezi. Unasema mbona kama anafanya zoezi la kucheza, okay? Unasema kwamba haya yetu macho, acha tuone wataishia wapi hawa watu. Lakini hapo hakuna cha ustazi, ni uasherati umemjaa tu huyu baba. Hakuna cha ustazi, sio mwongeaji sana. Wewe weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi unaombwa usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baadaye itatokea alama ya kengele hapo, unaigusa mara moja. Unakuwa kisha kabisa ukijihakikishia kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunakupostia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.